Tufanye yote upya. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tuko kwenye mwaka wa Jubilei, mwaka mtakatifu 2025, lakini hapo hapo tupo katika hili jambo letu la sinodi ya kwanza Jimbo Katoliki Moshi, na hivi tuko katika mahangaiko ya kukimbilia misaada mbalimbali ya kiroho itakayotusaidia kuweze kuwa kuna mabadiliko. Kimbilio letu la kwanza ni Mungu tu, hata kama tuko wadhaifu, hata kama kuna mambo ya giza ya uvuli wa mauti ambayo yameingia katika nafsi zetu, katika mitaa yetu, katika familia zetu, katika nafsi zetu, lakini bado tunarudi kwa Mungu, tunarudi kwa Yesu kumwomba msaada tutoke huko, tuendelee kwa wafuasi wake waaminifu, tuendelee kwa watoto wa Mungu waaminifu tunaoishi kwa kadiri ya maagano yetu tuliyoyafanya hasa katika ubatizo. Ndugu zangu, tuko hapo leo katika mahangaiko yetu, katika misa hii takatifu tunamkimbilia Yesu. Yesu katika Ekaristi. Tunasali misa ya Ekaristi takatifu na tunaamini kwa dhati kwamba Yesu Kristo Mungu mzima, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu iliyochukua mwili kwa Mama Bikira Maria, akakaa nasi, akateswa mateso ya msalaba, kifo, akafufuka, akazikwa na akafufuka, yuko na sisi katika Ekaristi takatifu kama yeye mwenyewe alivyotuahidia siku ile ya Alhamisi Kuu. Hiyo ndio imani yetu kuu katika fumbo la Ekaristi. Na leo tunaadhimisha misa hiyo tukimleta altareni, lakini pia baada ya misa takatifu kutembea naye katika mazingira yetu ya ukanda huu ya parokia hii ya Kifuni, lakini pia parokia ya Utukufu wa Msalaba Umbwe, lakini pia parokia ya Roho Mtakatifu Mango, lakini pia parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri kule wapi? Wapi? Sasa tunafika huko leo, tunafika kule na yeye. Sasa lengo letu ni nini? Ni tunaendelea tukiwa hivyo naye kutoka hapa kwenye hii misa takatifu na tukitembea naye kwenye hayo mazingira yetu, tunapoamini kwa dhati kabisa tumembeba Yesu, Mungu aliye mzima anayetupenda, tuendelee kumwomba, yaani atuonee huruma, atujalie nguvu na ujasiri wa kutoka huko tulipoingia kwenye mambo ambayo yanaharibu mahusiano mazuri kati yetu na yeye. Mambo hayo ya giza giza hayo na yafahamu. Yaani tumeingia katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika jamaa, katika mitaa, katika parokia. Yaani kuna ubaridi mkubwa wa sala. Hilo ndilo ambalo limevuta yote, ubaridi mkubwa wa matakatifu. Yaani sala kama ilivyokuwa zamani, kupenda sala, misa takatifu, misa takatifu, maungamo, rozari takatifu, kufunga, kujitolea kwa namna mbalimbali, kushika amri za Mungu kwa uaminifu, uaminifu mkubwa, maagano yetu ya ndoa, ya upadi, ya uaskofu, kuyaishi kwa uaminifu kamili. Kuna shida. Kwa hiyo kuna huo udhaifu, udhaifu wa kiroho, udhaifu wa sala, udhaifu wa sala, udhaifu wa sakramenti.
Udhaifu wa neno la Mungu, udhaifu wa kukimbilia matakatifu kwa ujumla. Sasa hilo lilipoingia likaleta basi mambo mengine hayo yote ya giza, mambo ya ushirikina, mambo ya matambiko, mambo ya uchawi, kila mahali wanasema kuna uchawi, mambo ya masuria, mambo ya ulevi uliokithiri, mambo ya wizi, mambo ya biashara haramu, mambo ya malimwengu yaliyoingia kwetu kwa kasi kutoka sehemu mbalimbali huko, tunakumbatia tu kama simu, tumekuwa ni watumwa wa simu, wa kuangalia yaliyoko huko ndani, yanatukamata, tunakuta mpaka tumeshachanganyikiwa. Sasa tumeingia huko tukajikuta kwamba sisi si wa Yesu tena vile, sisi si wa Mungu tena. Yaani kuna mambo hayo. Sasa tunapokuwa kwenye mwaka mtakatifu, mwaka mtakatifu ambao kanisa na Bwana Yesu mwenyewe anatualika kwamba tutakuwa watakatifu, maana tutakuwa waadilifu, tutakuwa wachaji, tutakuwa watu wa ibada wa Mungu kama yeye mwenyewe alivyo mtakatifu. Tukiwa hapo kwenye mwaka mtakatifu, maana yake tunaalikwa kwamba sisi tumeitwa kuwa watakatifu. Hatukuitwa kuwa watu wa giza, tuwe watakatifu. Sasa tunaingia tena kwenye sinodi, tunakuta mambo ni hayo hayo. Tumekuta tumeingiliwa, kuna mambo mengi tu katika jimbo letu ambayo hayakuweko, ndio hayo tuliyoyataja, hayakuweko. Mambo ya watu kuacha misa takatifu, kuacha sala, kuacha sakramenti, mambo ya kukimbilia tu badala ya kutafuta msaada kwa Mungu tunaenda kwenye mambo ya matambiko, mambo ya uchawi, mambo hayo ya usuria uliokithiri. Vijana wetu hawataki tena kufunga ndoa, yaani ndoa yao ipate baraka za Mungu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyofunga ndoa yeye mwenyewe na akasema mambo yatakuwa hivyo. Wamejichukulia madaraka na wanataka eti utoe muhuri kwamba yaani kuishi na masuria ni ndoa, tuendeleeni. Haya, tuko hapo. Ukija kwenye ulevi, ukija kwenye biashara haramu, ukija kwenye mitandao, basi tumekamatwa hapo. Sasa tunasema tufanyeje? Lazima tu tunarudi kwa Yesu kumwomba nguvu, kumwomba ujasiri, kumwomba neema, atikize hii mioyo yetu, aitikize, maana sisi ni wake. Aitikize hii mioyo yetu kwa namna anavyofahamu, mioyo ya watoto wetu walioko sehemu mbalimbali za Tanzania na ulimwengu huu ambao wameingia kwenye haya mamtakataka, mioyo ya mitaa yetu, mioyo ya jamaa, ndugu na marafiki, aitikize turudi kwake, maana hakuna usalama mahali popote, ni kwa Mungu tu, tunajisumbua bure. Ndugu zangu, ndio sababu siku hii ya leo tunakuwa na mahangaiko haya. Tupo hapa, tutakumbuka na Yesu katika hizi parokia zetu, kwenye makandokando ya hizi parokia zetu zote, tutafika mpaka kule Mkombole, tukimuomba tu sisi tulioko na wote walioko huku ndani kwenye hii mitaa yetu, kwenye parokia zetu, kwenye jamaa zetu, atikize hiyo mioyo, tutoke kwenye hili giza ambalo limetushambulia. Yesu huyo ambaye ana nguvu, Mungu huyo ambaye ana nguvu, tukimwomba kwa imani tu atatusaidia. Kwa ndugu zangu, ndio maana siku hii ya leo tuko kwenye hayo maeneo kuanzia hapa mpaka kule Mkombole. Tunapenda tutembee naye tukimuomba kwa imani. Kwenye somo la kwanza mmesikia Nami inatupa matumaini sana. Musa anamwambia kwanza, Musa anamwambia Mungu, mimi nitakapokwenda kule Misri nitasema nani amenituma? Mungu anamwambia nenda ukaambie mimi, mwambie jina langu yule ambaye niko, ambaye niko amekutuma. Niko mimi, niko ambaye niko, ndilo jina la Mungu, niko. Maana yake nini? Mungu yupo, Mungu yupo. Sasa naona sema kwa mfano tunapoita majina, Baba John, ehe, Mama Tanasia, nipo. Naona nipo, nipo, I am present, niko hapa. Sasa hilo lina nguvu kubwa sana. Yaani Mungu amesema ndilo jina lake kwa milele. Niko, I am here Sana na somo la leo, tena masomo yote mawili. Kumbe kweli Mungu wetu yupo tena kwetu sisi Wakatoliki, kama tunavyomkimbilia leo katika Ekaristi. Yesu mwenyewe anasema katika Alhamisi Kuu, huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Kisha ni Mungu amezungumza, na Mungu akishaongea amemaliza, na inagonga inakamata kwa milele. Yesu yuko katika Ekaristi Takatifu, alipenda kubaki hapo. Sasa inahitaji imani, lakini mia kwa mia yupo, niko yupo pamoja na sisi hapa. Ndugu zangu, kitu ambacho kimefanya tukashambuliwa hivi pia ni ukosefu wa imani. Tumeteremka sana katika imani kwa Mungu Mwenyezi. Tumeteremka sana kwa imani katika Yesu. Yesu ndiye mganga mkuu. Nawaambia daima, mnahangaika na ushirikina wa kijinga huko. Mshirikina mkuu yuko hapa hapa altareni hapa. Kama kuna mtu ambaye kwa kweli ni mganga ni Yesu. Anafahamu mwili wetu wote, anafahamu kila kitu na magonjwa yaliyopo na mahangaiko, maana ni yeye alituumba, ametubeba. Sasa imani imepungua sana kwa Mungu huyu ambaye nipo, na anapokuwepo, tulikuwa kujua kwamba nafsi anapokuwepo anatenda. Na anatenda nini? Anatenda matakatifu. Na kwa vile ni Mungu msikivu, anatusikia tunapomuita, anatuangalia na anatutendea, anatugeuza, anatupa yale ambayo tunayaomba. Sasa shida ni kwamba hatuna imani, tumemwacha. Ndugu zangu, leo tunamkimbilia kwa imani huko njiani. Lakini sikiliza tena, ameenda kwenye Injili ya Mtakatifu Mathayo, hiyo sura hapo ya 11 28 mpaka 31, anasema njoni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani rudi tena kwenye Agano la Kale, nenda kwenye somo lile la kwanza, yule ambaye niko ndio huyo anazungumza. Yule ambaye niko anasema njoni kwangu. Maajabu. Yaani leo tunakutana na hilo somo wakati ambapo tunahangaika hivi, Mungu Mwenyezi utafanya nini tu? Yaani ushirikina mbe, Mungu mbe, ushirikina mbe, na haya matambiko mbe, na uchawi mbe, na haya masuria mbe, na haya mapombe mbe, Mungu mbe, Mungu mbe. Anasema Na sasa tunapoamini tunaona miujiza, kweli au uongo? Miujiza kwa wale, miujiza kwa Mungu, miujiza kwa Yesu kwa wale walio na imani ni mingi. Mpaka wakati mwingine tunahangaika, tunashtuka, karibu tujitupe chini, tunasema hivi ni kweli au ni uongo? Hivi naotea au ni kweli? Ni kweli. Mungu wetu ana nguvu. Yesu wetu ana nguvu. Ni Simba wa Yuda, anatenda. Sasa ninawaomba tu tujifungue kwa Yesu, tujiachie kwake na tumwambie kwa kweli, mimi ni wako. Vyote nilivyo navyo ni uchafu tu, na nimechelewa mno kukupenda. Hakuna raha yoyote, hakuna kitulizo chochote, hakuna suluhisho lolote nalopata huku. Wewe ndiye usalama wangu, wewe ndiye furaha yangu, wewe ndiye ambaye utakayenitosheleza. Moyo wangu una hamu na wewe. Tumwambie hivyo leo. Na sasa, na kwa hawa watoto wetu tuendelee kuwaombea. Msiogope, tusikate tamaa. Yesu jamani ana nguvu jamani. Jamani Yesu ana nguvu jamani. Yesu ana nguvu. Sisi hatupendi tu kumkimbilia kwa imani. Hata watoto wetu walioko Arusha, walioko Mbeya, walioko Singida, walioko Tanga, yaani wamekuwa namna hiyo, hawataki kufika nyumbani, hawataki kufunga ndoa, ni walevi. Tuwaweke katika Kristo. Tuwaweke katika Yesu. Waweke katika moyo wa Yesu ambao haushindwi. Ni moyo ambao unapokea wakosefu wote, si ndio? Kwa hiyo kwa nini hatukatae? Tatizo kubwa, tumeteremka mno kwenye imani. Tumenaswa mno na haya mambo ya ulimwengu. Kunywa pombe si vibaya, lakini sasa unakunywa pombe mpaka unakuwa mlevi kabisa. Yaani asubuhi unasema nisipokunywa kidogo baba askofu sina raha. Sasa misa takatifu imeshakwenda, hapana. Yaani kwa kweli nisipokunywa kidogo nachanganyikiwa. Unachanganyikiwa kitu gani? Njoo kwa Yesu akupe nguvu. Sasa ndugu zangu, leo ninaomba kama ataturuhusu tuzunguke naye katika haya maeneo yote, lengo letu ndio hilo. Kumuomba tu atuonee huruma, kumwambia kweli sisi tuko tayari. Tuko tayari kuja kwako, na tupe kama alivyosema pale pale mwanzoni, tupe neema ya ujasiri, nguvu ya kubadilika, maamuzi ya kutokana na mambo yetu. Wewe unaweza, wewe ndiye nguvu yenyewe. Nipe neema, nipe nguvu ya kutoka huko. Atakupa kutoka huko kabisa. Toka huko, kama ni kichawi kweli, kama ni matambiko, kama ni huko hapa kwa kweli kuna ndoa, usikie maneno haya, hutapata raha katika hilo. Hutapata raha, maana unavunja amri za Mungu usiku na mchana. Mungu hapendi amri zake zivunjwe hivyo hivyo. Yaani toka huko upate ujasiri wa kutoka. Tumwombe atupe hiyo neema ya ujasiri, neema ya nguvu ya kusema hapana, mimi kwa kweli kuanzia sasa, kutokana na maneno haya ninayoyasikia kwenye huu mwaka mtakatifu, huu mwaka wa sinodi ya jimbo, sinodi ya kwanza katika jimbo la Moshi, mimi hapana, ninaamua mimi narudi kwa Yesu kwa imani, hata niacha. Tumsifu Yesu Kristo.